Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati mambo yakitazamwa vema na mamlaka zetu ili kuona kama itawezekana ligi kuu Tanzania bara iweze kuendelea tena mwezi wa sita, TFF wametoa taarifa kwa umma juu ya kurejea kwa ligi hiyo, na taarifa hiyo inasema: Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na bodi ya ligi TPLB bado wanaendelea na michakato ya ndani kuelekea kwenye kurejea kwa ligi. Pamoja na michakato ya ndani ya TFF na TPLB kuhusu mashindano yake kuendelea, bado hatima ya kurudi kwa mashindano yote itategemea uamuzi wa serikali ambayo itaelekeza muda mwafaka wa kurejea kwa mashindano. Tunasisitiza kwamba mpaka sasa mchakato ni wa ndani, hivyo wanachama wetu wanapaswa kuendelea kutekeleza agizo la awali kuepuka mikusanyiko. TFF na bodi ya ligi tutatoa maelekezo mengine baada ya kupata mwongozo wa serikali. Jilinde, wakinge wengine na COVID-19. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano wa TFF, Mei 5, 2020. Basi baada ya taarifa hiyo ya TFF, hizi hapa basi ni mechi zilizobaki za vigogo wa soka la Tanzania Simba, Yanga na Azam FC ambao wanapambana kule kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ligi hiyo inatarajiwa kuchezwa bila mashabiki uwanjani, lakini mashabiki watafaidi kupitia luninga na kusikiliza kupitia kwa njia ya redio wakiwa majumbani. Kwa upande wa Simba Sports Club kuna michezo 10 ambayo imebakia, ambapo Simba Sports Club watawakaribisha Ruvu Shooting. Pia mchezo wa pili watawakaribisha Mwadui FC. Mchezo wa tatu watasafiri kwenda Mbeya kupambana na timu ya Mbeya City na Tanzania Prisons, na baadaye wataelekea Mtwara kucheza na Ndanda FC na Mungo FC. Baadaye watarudi Dar es Salaam kuwakaribisha Mbao FC na Alliance FC. Kisha watasafiri kwenda Tanga kucheza na timu ya Coastal Union na baadaye kwenda kumalizia na Polisi Tanzania kule mkoani Kilimanjaro katika mji wa Moshi. Simba itacheza michezo minne nyumbani na michezo sita watacheza ugenini hadi kumaliza Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande wa Azam FC ambao wanashika nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Azam FC watakaribisha Mbao FC. Mchezo wa pili Azam watakuwa ugenini dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mchezo wa tatu watasafiri kwenda Kagera. Azam katika mchezo wa nne watakuwa na Biashara United huko mkoani Mara, na kisha watarejea Dar es Salaam kuwakaribisha Singida United na Mwadui FC. Baadaye Azam FC watasafiri kwenda mkoani Morogoro kupambana na timu ya Mtibwa Sugar na baadaye kwenda Iringa kupambana na timu ya Lipuli FC. Kisha kurejea Dar es Salaam kuwakaribisha Mbeya City na baadaye watarudi tena Mbeya kupambana na Tanzania Prisons, ambapo utakuwa ndio mchezo wao wa kuhitimisha Ligi Kuu Tanzania Bara. Azam FC atacheza michezo minne nyumbani na michezo sita atakuwa ugenini. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wanaoshika nafasi ya tatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara wataanzia ugenini wakiwa jijini Dar es Salaam dhidi ya JKT Tanzania, kisha baadaye kuwakaribisha Azam FC, kuwakaribisha tena mchezo wa tatu Namungo FC, kisha watakaribisha Ndanda FC katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na baadaye watasafiri kwenda mkoani Mara kupambana na timu ya Biashara United na baadaye kuelekea Kagera kupambana na timu ya Kagera Sugar. Dar es Salaam Young Africans watarejea Dar es Salaam kuwakaribisha Singida United, vile vile kuwakaribisha Mwadui FC na baadaye kusafiri kwenda mkoani Morogoro kupambana na timu hii ya Mtibwa Sugar, baadaye kwenda Iringa kupambana na timu ya Lipuli FC na kuenda kumalizia mchezo wao wa mwisho huko mkoani Shinyanga dhidi ya Mwadui FC. Yanga watacheza michezo mitano nyumbani na mingine sita wataicheza wakiwa ugenini na mchezo wa mwisho watacheza wakiwa ugenini. Kwa mtazamo wako, ni nani amebakiwa na michezo migumu zaidi ya wengine? Eh bwana, tuendelee kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa wa korona kwa kuvaa barakoa, kuepuka mikusanyiko na kufuata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.